Ambapo Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini tunaelekea kumpokea mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ambaye amepewa heshima ya kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi na hatimaye bunge kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu wanahabari, kwa maana ya mkutano huu napenda niwatangazie wananchi wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla kwamba siku ya tarehe 26 Chama cha Mapinduzi Mbeya mjini kitakuwa na mapokezi makubwa ya kumpokea Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Mapokezi haya yataanzia eneo la Nsalaga saa 3 asubuhi, na kwa wingi kabisa tunawaomba wananchi wafike katika viwanja vya Ruanda Nzovwe kuanzia saa 4, ambapo mheshimiwa tunategemea kuanzia saa 5 atakuwepo maeneo ya viwanja vya Ruanda Nzovwe ili aweze kuzungumza na wananchi wake. Lakini pale katika eneo la viwanja vya Ruanda Nzovwe kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitaongozwa na msanii RAYVANNY, kijana mtoto wa Mbeya ambaye yeye naye anaenzi sana uongozi wa Mbeya kuhakikisha kwamba Mbeya inakuwa juu katika maendeleo na katika kila kitu. Hivyo nipende kualika sana wananchi wote popote pale walipo, na naamini vyombo vya habari ndio sikio la nchi, na mimi ni kama katibu mwenezi na viamini vyombo vya habari kwamba wananchi watapata taarifa hizi vizuri ili waweze kujongea mahali pale mapema kabisa saa 4, na wasiwe na wasiwasi kwamba kila kitu pale kitakuwa kiko sawa kwa maana ya burudani, ili tuweze kumsikia Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akija kwa mara ya kwanza Mbeya kama spika Mbeya ambapo ni nyumbani kwake. Kwa hiyo ndio ilikuwa taarifa kamili ya Chama cha Mapinduzi.
Kila mmoja anajua kwamba toka tumepata uhuru hatujawahi kutoa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa sasa tumepata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wetu wa jiji la Mbeya, dada yetu Dr. Tulia Ackson. Wana Mbeya, kama kuna wakati ambao tunahitaji ushirikiano, tunahitaji mshikamano, tunahitaji kuwa pamoja ili kuleta maendeleo, ni wakati huu sasa, kwa sababu tumepata mtu ambaye ametushikia bendera mbele na mtu ambaye yuko makini, mtu ambaye anajua nini wana Mbeya wanahitaji, na ni mtu ambaye kauli yake imeshikilia mhimili miongoni mwa mihimili mitatu ya nchi. Kwa ni jambo la kufurahia sana. Kwa kila mwananchi ambaye ataikosa siku hii ya kuja kumpokea Dr. Tulia atakuwa katika roho yake amekosa kitu kikubwa katika historia ya maisha yake.